Kuna hadithi zinasema watu ni mashahidi wa Mungu. Sasa watu wote walioko hapa, ndani ya hema, nje ya hema, mbele yetu na nyuma yetu, wote wamesimama kumwomba Mungu atupe amani kwenye nchi hii, kumwomba Mungu atoe baraka kwa nchi hii, lakini atoe baraka kwa rais wao. Hili ni jambo kubwa sana na ninawashukuru sana. Kama alivyosema rais mstaafu, hili ni kubwa kuliko lote, kuliko yote yaliyofanyika hapa. Hili la maombi ni kubwa zaidi. Ndugu zangu, sisi sote tunatambua kwamba bila Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanya lolote, na yeye ndiyo chanzo cha mema yote, na ndiyo maana kuna nguvu kubwa katika maombi, dua na sala. Hivyo sina budi kuwashukuru sana viongozi na waumini wa kanisa hili kwa kuendelea kutuombea mimi, viongozi wenzangu serikalini na taifa kwa ujumla, na niseme mbarikiwe sana. Ndugu zangu wa Tanzania, kupitia kanisa hili, dini, Mwenyezi Mungu ameshusha dini ziwe miongozo katika maisha yetu. Kuna dini kadhaa zilizoshushwa na Mungu na zilizoundwa na watu wenyewe, lakini zote zina miongozo ya kuendesha maisha ya wanadamu. Vipi tuishi, vipi tupendane, vipi tuoane, vipi tuzaane, vipi tusaidiane na mambo yote hayo. Kwa hiyo wanadamu wameshushiwa dini ili kuleta salama ndani ya maeneo wanayoishi au ndani ya dunia hii. Na ndio maana kama alivyosema Askofu Maboya kwamba huko zamani katika nchi ya Iran kulikuwa na mfalme yule, Mfalme Quraish kama nimesikia vizuri, ambaye yeye ndiye alitoa ruhusa na kuruhusu sasa watu wa dini ya Kikristo waendelee kuhubiri na kuisemea dini hiyo. Sasa hadithi hii inanikumbusha hata hapa kwetu Tanzania. Dini ya Kikristo ilivyoingia Tanzania iligonga mlango hodi Zanzibar, na wakati ule kuna mfalme vile vile Zanzibar, naye akaruhusu waliokuja na ile dini waingie na akawasaidia kuwapa maeneo ya kujenga makanisa na kuingia zaidi ndani ya Tanzania kusambaza dini hii. Hii inaonyesha kwamba wote tuwaja wa Mungu, tunamwabudu Mungu mmoja kwa njia tofauti, lakini wote tuwaja wa Mungu na wote tunapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu kwa haya ambayo yametokea hapa. Baba Askofu Dastan Maboya na viongozi wengine wote wa dini mlioko hapa, miongoni mwa mahitaji muhimu kwa watu wa imani ni pahala pa kuabudia. Hivyo niwapongeze sana kwa kazi kubwa iliyofanywa kupitia kiongozi wetu mtumishi wa Mungu Mwamposa kuinua hema hili. Nami niungane na rais mstaafu, nilivyoambiwa kuja kuzindua hema, nilijua ni kahema kamoja hivi kamejengwa kapya kapya, natakiwa nije nizindue, niingie hapo nishiriki ibada na wengine. Lakini nilipofika au nilipoona picha ya ratiba ile mlioniletea, nikasema hii hema ili ni dude gani? Sijui linaitwaje. Lakini yote kwa yote ni shukuru kwa kazi hii kubwa iliyofanyika. Mwanangu Tony alivyopanda hapa, Pastor Tony alimwambia kaka yake nasoma, na mimi nataka niseme ninasoma kutoka kwako mtumishi wa Mungu. Makala tuliyoiona hapa ilieleza vizuri safari yenu katika ujenzi wa jengo hili. Tunawapongeza sana. Ndugu zangu, nimefahamishwa kwamba waumini walikuwa na hamu kubwa sana ya kuona nyumba hii au hema hili la ibada linaanza kutumika mapema zaidi. Na hata wengine walitamani jengo hili lianze kutumika wakati wa ibada ya Pasaka iliyopita. Lakini nataka niwakumbushe jambo moja, kwamba Mungu anatupangia kila jambo na wakati wake na kusudi lake.
Pengine mngezindua mapema, mimi nisingepatikana na baraka nilizopata leo hapa nisingezipata, ningezikosa. Kwa hiyo Mungu anapanga kila jambo kwa wakati wake na makusudi yake. Nawashukuru sana. Na haya sio maneno yangu, bali yanatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 11. Na mtaisoma kwa wakati wenu mkenda mkifungua kitabu cha Mhubiri. Mambo yote mema yanatokana na jitihada, kujituma na subira. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu ndiyo chanzo cha mema yote. Kwa hiyo hapa tumshukuru sana Mungu kutupa nguvu, mawazo na uwezo wa kufanya jambo hili kubwa tunaloliona hapa. Lakini nataka niseme pia kwamba ni imani yangu kwamba hema hili litatumika kujenga jamii yenye maadili na jamii yenye hofu ya Mungu kama tunavyoendelea kufanya. Ni kupitia tu hofu ya Mungu, na ndio maana Mungu akatushushia dini na miongozo, ndio mwanadamu anasimama kuitwa mwanadamu. Na nilisikia hapa mtu mmoja anasema kuna wanadamu na wanywa damu, sio? Sasa usipokuwa na hofu ya Mungu wewe si mwanadamu, wewe ni mnywa damu. Ile fungu la pili ndio unakuwa wewe. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu na maadili, wewe unakuwa mwanadamu. Kwa hiyo hema hili linakwenda kufanya, liendelee kufanya kazi hiyo, kwa sababu najua kazi hiyo tayari inafanywa, tumeona hapa, lakini liendelee kufanya kazi hiyo kwa Watanzania wengi zaidi. Na linalofurahisha kwamba jitihada hizi za kujenga maadili na hofu ya Mungu zimevuka mipaka kutoka Tanzania. Tumeona wenzetu wa Mozambiki wako hapa, tumeona wenzetu wa Uganda na Kenya wako hapa, na wengine nchi mbalimbali ziko hapa. Lakini pia tumeona Mchina aliyetoka kwao na akaja akasema, jamani, na mimi naungana nanyi. Kwa hiyo hayo yote ni matendo mema, ni matendo mema, na tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Mwamposa. Mungu akubariki, akupe nguvu na uweze kufanya zaidi. Lakini nayasema haya nikijua kwamba dunia inabadilika sana, tena kwa haraka, na kichocheo kikubwa cha mabadiliko haya ni tehama. Tehama, jinsi unavyoitumia ndivyo inavyobadilisha dunia. Inabadilisha dunia kwa mazuri, inabadilisha dunia kwa mabaya. Kwa hiyo ni muhimu kutumia teknolojia kwa tahadhari ili tunufaike na mema na tujikinge na tuwakinge watoto wetu na madhara yake na kuporomoka kwa maadili. Basi inabidi tuitumie tehama vizuri, lakini tusimamie matumizi ya tehama hiyo. Vile vile tunatakiwa tutumie teknolojia kama nyenzo ya kutusaidia kufikia malengo yetu, hususan katika kujipatia maarifa na kujiendeleza kwenye shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Vile vile kama nyumba za ibada, ninawasihi muendelee kutumia tehama ikiwemo, na hapa nataka nishukuru sana Arise and Shine. Nikifungua TV nakuta Arise and Shine Television, lakini Arise and Shine Radio. Kama sikosei television nadhani kwenye Azam channel zile ni 407 au 400 na kitu. Kwa hiyo huwa nakufungua na kuchungulia kidogo. Na mimi nasikiliza, nachota kisha natoka. Na ndio maana naijua mpaka namba. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hili mlilolianza, na niombe sana jitihada hizi ziendelee. Tutumie tehama kupitia televisheni, radio, tusambaze elimu ya dini, lakini tusambaze maadili mema, tusambaze neno la Mungu na liwafikie watu, na lenyewe lipokezewe vizuri kwa kutumia tehama. Lakini pia niseme kwamba kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ugonjwa au umbali, safari kubwa au sababu nyinginezo haziwezi. Kuna watu ambao hawawezi kufika maeneo haya ya kuabudia. Sasa tukitumia radio na television, basi tunawafikia na wenyewe wanapokea neno la Mungu. Na katika hili mimi niwapongeze kwa kupeleka ujumbe wa wokovu na ukombozi kupitia redio, runinga na mitandao ya kijamii. Na hayo ndio matumizi sahihi ya TEHAMA. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhashamu Baba Askofu na mtumishi wa Mungu Mwamposa, kwenye risala yenu mmewasilisha ombi kwa serikali kuendelea kuunga mkono jitihada za taasisi za kidini katika kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa na amani. Niwahakikishie kwamba huu ndio mwelekeo wa serikali yetu. Ndio mwelekeo wa serikali yetu, na nadhani mmeona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka mwanzo wake hadi awamu hii iliyofika, tunakwenda sambamba na taasisi za dini. Tunatoa nguvu ya kutosha kwenye taasisi za dini zote ili watu wapate maneno ya Mungu, wapate maamrisho ya Mungu, ili tuwe na jamii yenye amani. Na ndio maana Tanzania tuko vizuri, tuko na amani. Lakini vile vile mmewasilisha ombi hapa la eneo hili, na msoma risala akasema, hapana, MC Mwakipesile akasema, mama sema neno tupone. Sasa neno langu ni kwamba ombi hili nalichukua nikalifanyie kazi.
Mama.
Mhashamu Baba Askofu na mtumishi wa Mungu Mwamposa wasema mwanadamu amejengwa au anajengwa kwa kumtambua Mungu kama alivyosema mwanzo, ndio anakuwa mwanadamu. Sasa kazi hii nyinyi mnaifanya kwa kiwango kikubwa na kwa moyo wa dhati, lakini sio peke yenu, pamoja na wenzienu ambao tumewaona hapa na wengine ambao leo hakupata bahati ya kufika hapa, lakini wanaifanya kazi hii huko aliko. Niseme kwamba kwa nyakati tofauti taasisi za dini zinaonesha kuguswa na madhila yanayowafika watu, na tumeshuhudia kazi za kijamii zinazofanywa na taasisi za dini, na hapa kupitia kanisa hili nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi zote za dini zinazofanya kazi na jamii na kushughulikia matatizo ya jamii. Asanteni sana. Huo ndio utumishi wa Mungu, ndio utumishi wenye maana mbele za Mungu. Na mnapofanya mambo haya, basi Mungu naye anashusha baraka zake kwenu na anawapa nguvu zaidi ili muweze kufanya zaidi. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha, niwashukuru tena kwa mwaliko wenu na kwa kunishirikisha jambo hili lenye baraka la kuzindua hema hili la ibada. Nataka niwahakikishie kwamba nikiwa mkuu wa nchi niko pamoja nanyi na niko pamoja na taasisi zote za dini, na kama alivyosema mmoja wenu vizuri hapa kwamba serikali yetu huwa inatoa misamaha kwa anayepokea ni msamaha, lakini wanasema hakuna free lunch, si ndio? Hiyo lunch uliyokula wewe bure, kuna mtu kailipia huko nyuma, hata kama humjui. Umekaribishwa, umekula, lakini imelipiwa. Kwa hata ile misamaha tunayoitoa ni kiasi cha fedha ambayo serikali inatoa kuunga mkono shughuli za kidini. Kwa niwahakikishie kwamba tutaendelea kuunga mkono shughuli hizo. Ni imani yangu kwamba Tena hema hili litakuwa chemchemi ya uzima kwa ajili ya wengi watakaoitwa na Kristo ili waokolewe. Sitarajii hema hili, alisema vizuri mwanangu Tony, kwamba litakwenda kudanganya watu wakati wote, ila hema hili na kwa baraka za Mungu na radhi za mkuu wa nchi litakwenda kukaribisha Wakristo wapate neno la Mungu ili waokolewe. Na mimi nawatakia kila laheri.
Amen. Amen.
Asanteni sana. Zaidi ya yote ni waombe tuendelee kuliombea taifa letu ili lidumu katika umoja, amani, utulivu na mshikamano kama tulivyo. Habari njema ni kwamba jana nilisoma mtandao na leo msaidizi wangu alikuwa ananionyesha kwamba Tanzania kumefanyika tathmini huko na Tanzania ndiyo nchi ya kwanza ndani ya Afrika Mashariki kwa utulivu na amani. Sasa hii ni sifa njema, na niwaombe wote tunapoelekea kwenye jambo kubwa lile, demokrasia ya nchi, twende tuweke utulivu, amani, umoja na mshikamano wetu. Najua katika jambo lile makundi ni mengi. Jana nilikuwa nasoma taarifa za chama changu, wananiambia waliochukua nafasi za ubunge ni karibu 4,000 na mamia juu yake, 4,400 na kitu. Waliochukua nafasi za udiwani ni 30,000 na kitu, mamia juu, na nafasi nyingine. Sasa hapo ni makundi mengi kweli kweli, makundi mengi kweli kweli. Lakini tukimaliza shughuli za mchujo, wote tunarudi tunakuwa kitu kimoja na tunakwenda kwa pamoja kwenye lile jambo kubwa. Kwa hiyo makundi yale yote ni waumini wenu, ni waumini wenu. Niwaombe sana maaskofu, wachungaji na viongozi wa dini kusema na waumini. Kipindi hichi tutagawana makundi, lakini watakaobahatika, watakaopata baraka ya Mungu wakichaguliwa, wakipelekwa mbele, basi makundi yarudi, Tanzania iwe moja, ili twende tukakabili jambo letu kwa umoja. Niwaombe sana viongozi wa dini, tusaidieni hilo. Ndugu zangu na mababa askofu, kwa kawaida kwenye siasa kule tuna msemo unasema mkasi unaongea. Na mkasi kuongea kwake ni kwenda kukata tepe kwenye miradi ya maendeleo. Tunasema sisi hatuongei, lakini mkasi utaongea. Lakini leo nimebahatika, mkasi umeongea kwenye hema hili. Sasa mbali na miradi ya maendeleo, lakini leo mkasi umeongea kwenye hema hili. Na kwa maana hiyo mmenipa heshima kubwa ya kuja kufanya uzinduzi wa hema hili. Sasa nami nitangaze hapa rasmi kwamba hema hili la ibada la kanisa la Calvary Assemblies of God, Arise and Shine, leo limefunguliwa rasmi.
Makofi mengi sana.
Arise.
Fine.
Usiogope,
Amini tu.
wewe amini tu, na ukiamini amini kikweli kweli.
Amen.
Usiamini huku alafu kuna vitendo vingine, hapana. Amini kikweli kweli na Mungu atakusaidia. Baada ya kusema hayo, nimuombe Mungu atubariki sana. Alibariki taifa letu Tanzania, awabariki wageni wetu waliokuja kutunga mkono